Kwa hiyo pembe ikafanya vita na watakatifu wake iliyo juu, ikafanyaje? Ikawashinda mpaka alipokuja yule mzee wa nini? Wa siku.
Wa siku.
Na watakatifu wake walio juu wakapewa tena waumiliki ufalme, ila kuna pembe ilifanya vita nao ikafanyaje?
Kawashinda.
Ikawashinda. Nimewaambia hivi, kinachowafanya watu tufe kama jinsi tulivyo sio kwamba Mungu alipanga kuna tajiri kuna maskini, ila ni mafundisho ya kidini yaliyokaa wapi?
Kichwani.
Nilikwambia hivi, baba yako wa kiroho uliye naye ndiyo aliye na kia mafanikio ulionayo.
Funguo.
Yaani mafanikio ya mtu yako kwa mtumishi aliye naye, na ndiyo maana waliotembea na Musa wote walimtolea Mungu, wametaka hawakufanyaje? Tena maandiko yasema kwamba nao wakatoa kupita hata vitu alivyokuwa navyo. Na waliotembea na Daudi ikawa hivyo hivyo, alipoambia tunajenga wakajenga. Waliotembea na Hagai maisha yao yote ni kukata miti kujenga, kukata miti kufanyaje? Kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila waliokutana na Elisha, waliokuwa maisha yao ni magumu yalibadilika. Waliokutana na Eliya maisha yao yakafanyaje? Tafsiri ya kwamba ni nini? Baba yako wa kiroho unayetumika naye, yaani unayesikiliza sauti ya Mungu kupitia yeye. Daudi akamwambia hivi Samueli, wala sina shida kukataa huo wito kwa mfalme, maana uliposema na mimi nilisikia sauti ya Mungu inasema nami kupitia wewe. Kupitia, yaani nilisikia sauti ya Mungu. Kipindi ya Samueli anazungumza, Daudi yeye hakusikia sauti. Hakusikia nini? Alimsikia ni Mungu anazungumza naye kupitia nani? Samueli. Kwa hiyo mtumishi unayetumika naye au mchungaji unayetumika naye ndiye mwenye funguo. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 20. Tawapeni tu urahisi. Ukiwa na mtumishi mwenye madeni, basi hilo kanisa washirika wote watakuwa wa madeni.
Huruma.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 na kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Taanza na kitabu cha Waefeso. Maandiko anasema hivi: nanyi mmejengwa kwenye misingi ya mitume na nini?
Na manabii.
Na manabii, ambao Yesu Kristo ni mwamba. Mmejengwa kwenye misingi ya mitume na nini? Na manabii. Na ndiyo maana Amosi anawaambia, anatufundisha kwa hii habari. Maana yake nimeshamaliza ulimwengu wa roho, hapa nimeingia kwenye kipengele cha vita vya kiroho sasa. Vita vya nini? Ndio natembea hapa. Amos akawaambia hivi, jamani, mimi sikuwa nabii wala sijawahi kuwa mwana wa nani?
Manabii.
Si mmenielewa? Tafsiri ya kwamba nini? Kila aliyelelewa na nabii alikuwa ni nani? Ni nabii. Tunaona sawa? Kila aliyelelewa na nabii alikuwa ni nani? Na ndiyo maana hata Yesu anasema hivi, kuna wengine walizaliwa asili yao ni matoashi na wengine wakajiita kuwa nini?
Matowashi.
Matoashi. Maana yake nini? Kuna watu asili kabisa ni watumishi. Kuna watu wengine waliwafanya wengine wakawa nini? Watumishi.
Watumishi.
Tunaona sawa sawa? Kwa Amos anawaambia hivi, nisikilizeni. Mimi msinione na tabiri leo, mimi sijakuaga nabii hata siku hiyo. Wala mimi sio mwana wa nani? Wa nabii. Tafsiri ya kwamba sijakaa kwenye neema au kwenye kipawa cha mtu kikanifanya niwe hivi nilivyo. Shamba tunakwenda sawa sawa. Ila mimi mnayeniona nilikuwaga mkulima huko. Kwa walipokosa manabii, Mungu akaniambia hivi, nenda katabirie taifa langu. Kwa hapa mnaponiona nina upekee wa kwangu. Sichangamani na mtu awaye yoyote. Sichangamani na roho ya nabii yoyote. Manake nilicho nacho mimi hichi ni cha kwangu mwenyewe. Kwa na kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa ngapi? Wa 20, maandiko yanasema hivi, wakaamka asubuhi na mapema, Yehoshafati akawaambia wale watu, nisikilizeni mimi, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika kwake, lakini waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Ndio maandiko yanavyosema, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika kwake. Tunaona sawa? Maana yake unapomwamini Mungu unathibitika mbele za Mungu. Anajua kuna mtu fulani ananipenda, kuna mtu fulani ananiomba. Lakini akasema kwamba waaminini manabii wake ndipo mtakavyofanyaje? Mtakavyofanikiwa. Maana yake ni nini? Mafanikio ya watu Mungu ameyaweka ndani ya mtu. Baraka za watu Mungu ameziweka ndani ya nani? Ya mtu. Utaona sawa? Na ndio maana kilikuwa ni kigezo binafsi cha Mungu kumsimamisha Dorcas. Kwa nini? Uwepo wa Dorcas, yatima walikuwa wanaishi kana kwamba wana baba. Utaona sawa? Uwepo wa Dorcas walikuwa wanaishi wajane kana kwamba Dorcas ndio mume wao. Utaona sawa? Uwepo wa Dorcas, watumishi wa Mungu walikuwa wanakula, walikuwa wanakunywa, wanavaa vizuri kwa sababu ya Dorcas yupo. Kwa hiyo alipokufa walisimama. Maandiko yanasema hivi, kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana. Maandiko yanasema hivi, mstari anasema hivi, haki yake mwenye haki itasimama. Tunaona sawa? Kwa hiyo kwa sababu ya nafasi ya Dorcas ikamfanya aishi tena. Kwa nini? Kabla Mungu hajamuita Dorcas, kuna roho aliziita ndani ya Dorcas. Yaani ni hivi, kabla mchungaji wako au kabla mimi sijaitwa mtumishi, kuna roho ziliingia ndani. Nazungumza nini? Familia yangu anaelewa. Kabla sijaitwa mtumishi, mimi ninaenda disco, ninakaa ndani naandika kitabu. Kitabu cha kwanza nimeandika fikra, wala hata vya kuhubiri mimi sijui. Mara ya kwanza naenda kuhubiri ni Apostle Raha aliponiona. Niko shule, tunaona sawa sawa. Aliniforce akaniambia nenda kaombe kanisani kwenu ufanyaje? Uhubiri. Waliokuwepo kwenye sherehe yangu aliona kuna mchungaji nimtambulishe. Bwana asifiwe sana. Amina, amina. Kwa nini? Kabla Mungu hajaniita kuna roho aliziita ndani. Yaani kabla Mungu hajamuita mtumishi yoyote, kuna roho alizimuita wapi? Ndani. Na hapa ndipo watu hawajaelewa vita vya kiroho vinasimamia wapi. Na ndio maana watu wanashangaa, kuna mtu toka alipoenda kwa Mwamposa kuombewa, biashara akafanikiwa na kazi akafanyaje? Kabla Mungu hajamuita Mwamposa, kuna roho za mafanikio aliziweka ndani. Na ndio maana Gayo anamwambia hivi, nawe Gayo mpendwa wangu ukafanikiwe katika mambo yote, kuwa na afya kama vile roho yako ndani ifanyaje?
Ifanikiwavyo.
Ifanikiwavyo. Maanake kabla ya mafanikio ya rohoni, kabla mafanikio ya mwilini hayajatokea, kinachoanza kutangulia ni Mungu anautengeneza moyo wako kubeba mafanikio. Kama tunakwenda sawa sawa jamani?
Amen.
Yaani kabla Mungu hajakuita, tunaona sawa sawa? Alikuita, na ndio maana juzi tuliongea kwenye habari ya wanadamu, anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua. Manake kabla hujawa nabii katika ulimwengu wa mwili, ulikuwa ni nabii katika ulimwengu wa wapi? Wa roho. Manake ulikuwako kabla misingi ya dunia kufanyaje? Kuwako. Maana yake uliishi rohoni kabla hujaishi wapi? Mwilini. Na ndio maana Gayo anamwambia hivi, Mungu hawezi kukufanikisha kama roho yako isipofanyaje? Isipofanikiwa. Cha kwanza, kabla Mungu hajakutoa kwenye eneo lilopo, lazima moyo wako aufanikishe kwanza. Kuna watu hawajanielewa. Kabla Daudi hajaitwa mfalme, Mungu alimwambia Samueli, si ndio? Nenda Bethlehem, katika nyumba moja mtu mmoja anaitwa Yese. Kuna kijana nimemchagua, yeye atanisikiliza na atanitii mimi. Jaza pembe yako mafuta, nenda Bethlehem nyumbani kwa Yese, nimejichagulia nini? Mfalme. Tunaona sawa? Samueli alipofika kwa Yese hakuwatazama watoto wa Yese kwa macho ya Mungu anavyotazama. Tunaona sawa? Aliwatazama kulingana na macho ya kibinadamu. Sitazami nje, natazama ndani. Tunaona sawa?
Mimi sitazami kama ninyi mnavyofanyaje, mnavyotazama. Mimi namtazama moyo. Na maandiko anasema hivi, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana katika huo moyo ndiko zitokapo chemichemi za nini?
Za uzima.
Kumbe moyo wangu, maisha yangu ndiko asili ya chemichemi ya nini? Si unanielewa? Yaani ni hivi, vita vya kiroho ni vita vinavyopigana kwenye ulimwengu wa wapi? Hatuwezi tukapigana vita vya kiroho kama ulimwengu wa roho hatufanyaje? Na nimekwambia hivi, mafanikio ya mtu yako kwa mtumishi aliye naye. Ukilelewa na nabii, utegemee maombi yao yote wakiomba ni ya kinabii. Kwa nini? Ndiyo roho wanayotumika nayo. Utaona sasa?
Amina.
Haimaanishi waliolelewa na mchungaji kwamba hawajui kuomba. Maana yake kila mtoto au kila familia ina utaratibu wa kwao. Kipindi nyie mnaona huo utaratibu wa kwao ni mbaya, ila wao wanaupenda. Utaona sasa? Wanafanyaje? Na kuna wageni wanakuja wanakaa hapo. Utaona sasa? Lakini pia ule utaratibu ambao nyie mnaona ni kero, wengine kwao ndio maisha yao. Maana yake nini? Maandiko yanasema hivi, uzima wa mtu si kwa wingi wa vitu alivyo navyo. Kwa nini? Mungu kabla hajakuita fulani, kuna roho aliiweka iwe mbele yako. Na ndiyo maana kipindi historia inazungumza, Musa anaambiwa kwamba wewe ndio utakayekuwa mtawala. Musa mwenyewe akafanyaje? Akakataa. Tunaona sasa? Akafanyaje? Alikataa. Mpaka aliposikia sauti. Na ile sauti aliposikia, akasikia mzigo usio kwa kawaida. Tuachane na Musa. Labda tupige kona hivi ili mnielewe. Malaika Gabriel alipomtokea Mariamu, alimwambia, salamu Maria, uliyejaa nini? Uliyepata neema. Umebarikiwa kuliko wanawake. Lile neno neema, Mariamu alimuuliza malaika, ni salamu gani? Maana umeniambia neema, nimesikia ndani yangu kufadhaika. Manake nimesikia ndani kufanyaje? Kuwajibika. Kufanyaje? Kuwajibika. Na kama nimesikia kuwajibika, ni salamu gani? Akamwambia, sikiliza, umepata kibali kwa Mungu, utazaa mtoto wa kiume, jina lake utamuita Emanueli. Anauliza, itakuwaje haya kwangu? Akamwambia, uweza wa Mungu uko juu yako. Uweza wa Mungu utakuwa wapi? Na utakaye mzaa ni mbarikiwa. Mariamu akasema, na iwe hivyo. Haimaanishi kwenye ule mji kwamba bikira alikuwa ni mmoja. Tunaona sasa, mabikira ni wengi, ila aliyepata kibali ni, tunaona sasa. Narudia, kwenye ule mji mabikira walikuwa ni wengi. Tunaona sasa, ila kibali kilikuwa kwa mtu huyo. Kwa kibali cha bikira mmoja, mkombozi ulimwenguni akafanyaje? Tunaona sasa. Maana yake nini? Kabla Mungu hajamuumba Mariamu, alijua huyu ndiye atakayebeba kusudi la kwangu. Tunaona sasa. Kwa hiyo na akamtafutia mtu ambaye atakuwa mwaminifu. Kwa sababu maandiko yanasema naye Yusufu alipomwona Mariamu ni mjamzito, akaadhimia moyoni mwake kumwacha. Kwa nini?
Siri.
Kwa sababu maandiko yanasema naye Yusufu alikuwa ni mtu mwenye nini? Mwenye haki. Lakini Malaika akamwambia hivi, usimwache mchumba wako, ile mimba ameipata ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, na mtoto atakayezaliwa ni Mungu aliye juu, jina lako utamuita Yesu. Kwa Yusufu akaelewa kilichofanyika kwa Mariamu, kumbe ni Mungu aliweka njia ya ukombozi. Manake hawa watu wote wa dunia ili wakombolewe Anatakiwepo Mariamu. Manake nini? Mariamu awajibike kwa ajili ya watu wengine. Tunaona sawa? Manake kuwajibika kwenyewe ni pale ambapo amepata mimba ambayo hiyo mimba ameipata hajaolewa bado, ana mchumba. Lakini pia na Yusufu tena anawajibika. Ndugu yangu, vipi? Umewezaje mke kupata mimba kabla ya ndoa?
Umechepuka.
Umechepuka. Kwa lugha za vijana nakwambia mmehonjana kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mariamu, Yusufu akakubali kubeba hiyo aibu. Tunaona sawa sawa? Jifikirie, inafikia majira ya kujifungua, anaenda kwenye nyumba za wageni anakosa nafasi. Tunaona sawa sawa? Anakwenda anakosa, anapopata ni mahali pachafu pa kulishia ng'ombe. Maana yake nini? Ile neema alipoikubali ikampa ndani kufanyaje? Maana yake na huyu mtoto anayemtesa sio kwa sababu ya kwake. Tunaona sawa sawa? Maana yake huyo mtoto anapitia kwake, ila ni kwa ajili ya nini? Ya dunia. Tunaona sawa sawa? Tafsiri ya kwamba nini? Kabla Mungu hajamuita mtumishi aliye naye, Mungu aliziweka hizo roho ndani yake. Tunaona sawa sawa? Kitu ambacho kinachoendelea sana kwenye habari ya vita vya kiroho, watu wengi wametembea na watumishi ambao sio wa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Na ndio maana labda nizungumze hivi. Mchungaji wa kwako unayemdharau, kuna alikuombea hakupona. Sio kwa sawa sawa? Ila kuna aliyeenda hapo hapo akaombewa na akafanyaje? Kwa nini? Kabla mchungaji wako huyo unayemdharau hawajamuita, hajaitwa, kuna roho Mungu aliziweka kwake. Tunaona sawa sawa? Maana yake zitaobei kwake, zitasikiliza kwake. Tunaona sawa sawa? Na chochote atakachofungua ni cha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kinachokuja kuchezeka kwenye vita vya kiroho, watu wameondolewa kwenye nafasi za kwao. Labda nirudie kusema hivi, Adamu hakula kwa jasho alipokuwa bustani ya Eden, si ndio jamani? Eva hakula kwa jasho alipokuwa wapi?
Hakuzaa kwa uchungu.
Hakuzaa kwa uchungu alipokuwa wapi?
Alipokuwa Edeni.
Ila Adamu alikula kwa jasho alipoondolewa nje na nini?
Ya Edeni.
Tunaona sasa Eva hakuzaa kwa uchungu mpaka alipotoka nje ya nini?
Ya Edeni.
Walipoondolewa Eden, ndipo tunaambiwa naye Adam akamjua Hawa mkewe, akapata ujauzito, akazaa mtoto wa kwanza, akamwita nani?
Kaini.
Kaini. Tunaona sasa? Maana yake kila mtu kuna mahala ambako Mungu alikompanda. Alikofanyaje? Watu walio wengi duniani, tunaona sasa, hawataki kuelewa ambako Mungu alikowapanda. Wanaelewa dini walizonazo. Tunaona sasa? Kwa sababu baba amezaliwa TAG na mimi nitafia wapi? Tunaona sasa? Wakati kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 11 maandiko yanasema hivi, naye Mungu akawatoa wengine wawe mitume, wengine walimu, wengine manabii. Si ndio maandiko yanasema? Na wengine wainjilisti na wengine wachungaji, kwa kusudi la kuwakamilisha nini? Watakatifu. Unaona sasa? Watakatifu hawakamilishwi na kipawa hicho. Na ndiyo maana Paulo anawaambia vita natoka wapi? Hawa anasema huyu ni wa Apolo, huyu mwingine ni wa nini?
Na Paulo
Wa Kefa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu wa Paulo, huyu wa nani? Wa Kefa.
wa Kefa.
Hapa katikati natokea wapi? Na kweli Paulo alikuwa na watu wake na Kefa alikuwa na watu. Haimaanishi hawa watu. Paulo anasema hivi, hii ni migawanyo ambayo Mungu ametuwekea ndani. Atakayelelewa na nabii ataishi, atafanikiwa kupitia na karama za nani? Za nabii, ataponyewa hapo. Na ndio maana Mungu anazungumza sentensi moja ya ajabu sana. Mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu kwa kabila zenu kwa ajili ya kuliketisha jina lake. Na hapa wengi walielewaga vibaya.
Wakajua mahali ambapo Mungu ameketisha jina lake ni mahali anakuabudu. Manake nini? Eneo ambalo Mungu ameketisha jina la kwake. Tunaona sawa? Manake ni mahali ambapo ulienda ukamsikiliza Mungu akisema nawe. Sijui hapa jamani tunaelewana?
Ndio.
Mfano, kuna mtu anaweza kukwambia kwamba mimi kabla sijaja, au nasikia mtu anashuhudia, nimezunguka kwenye vyumba vingi vya maombi, nimezunguka kwenye huduma nyingi za nini? Za maombi. Wameniombea sana, sijapata uponyaji. Haimaanishi wale hawana Mungu. Na hiyo sentensi watu muiondoe kwenye vichwa vyenu. Ila uliko kwenda sio kwenu. Kila watu wanako kwao. Na ndiyo maana Elikana, utaenda kusoma kwenye kitabu chako kwenye Samueli wa kwanza, Elikana alikuwa anafunga safari kwenda Shilo mwaka. Kwa nini?
Kwa mwaka.
Alikuwa akiacha manabii pale Rama. Achana na Elikana wakati wa nabii Samueli, wakati wa nabii nani? Samueli. Samueli anamwambia hivi Sauli, tutakapoachana hapa kuna mambo matatu yatakutokea leo tutakapofanyaje?
Tutakapoachana.
Jambo la kwanza, utakapofika kwenye kaburi la Raheli, kaburi la nini? La Raheli, utakutana na watu wanakuambia hivi, punda wa baba yako mliowatafuta wamefanyaje? Wameonekana.
Wamepatikana.
Ila baba yako anafikiria kukuhusu wewe. Na utakapoachana nao watu, utakutana mbele na kundi la watu wanakwenda Betheli kwa ajili ya kutambika na kutoa sadaka kwa ajili ya Mungu wao. Watakuwa wamepeleka, watakuwa wameshika kondoo ngapi? Wanne na mikate na mbuzi kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka wapi? Wajifikirie, watu wanatoka Rama, wanamwacha nabii Samueli pale. Tunaona sawa? Wanaenda wapi?
Betheli.
Betheli. Tunaona sawa? Wanakwenda wapi? Betheli. Wanakwenda huko na Samueli yupo. Na kuna watu wanasema jamani, Samueli akishapanda juu hawezi kuonana. Yeye anasema hao watu watakupa mikate, ila wenyewe watakwambia tunakwenda Betheli kwa ajili ya kufanyaje? Ya kutambika. Maana yake tafsiri kwenda kutambika, maana yake tunakwenda kuomba na kuambatanisha sadaka zetu. Tunaona sawa? Tunakwenda Betheli kutambika kwa ajili ya Mungu wetu. Na utakapotoka hapo utakutana na kundi la manabii. Hao kundi la manabii watakuwa wakiimba na kutabiri. Roho Mtakatifu atakuingia. Kwa nini Roho Mtakatifu asiingie alipokutana na wale watu kwenye kaburi la nani?
La Raheli.
La Raheli. Au Roho Mtakatifu asiingie kwenye kundi wanaokwenda Betheli?
La wale
Dakika mbili utakutana na wengine hapa hapa Rama. Wametoka wapi? Kutambika milimani.
Milimani.
Wakiwa wanaimba kundi la manabii. Na wewe Roho Mtakatifu atakushukia. Utaingia ndani yao. Utabadilishwa, utakuwa mtu mwingine.
Utageuka Mwingine.
Na wewe utaingia katikati yao, utaanza kutabiri kama Utaona sawa?
wao.
Tafsiri ya kwamba ni nini? Hapa vita vingi watu wanashindwa kuvishinda kwa sababu wengi hawaku.